Hiki ni chakula cha ubongo. Bila shaka uko vizuri na huko tayari kwa ajili ya kutegea sikio mawili matatu ndani ya chakula cha ubongo. Sasa leo kupitia hapa chakula cha ubongo, karibu tuweze kuangazia kuhusu ugonjwa wa sickle cell. Naam, karibu uweze kufahamu mawili matatu kuhusu ugonjwa wa sickle cell, lakini pia utakwenda kufahamu dawa ya asili ama tiba ya kutibu ugonjwa wa sickle cell au selimundu kama wengi ambavyo tumezoea kuita. Hiki ni chakula cha ubongo, nami ni ndugu yako, rafiki yako Dastan Fredi Kamala. Tafadhali nifuate mpaka tamati tuweze kuambuambua mawili matatu kuhusu ugonjwa wa sickle cell au selimundu. Tuanze kuangazia sickle cell ni nini? Naam, selimundu ni nini? Sickle cell au selimundu ni ugonjwa wa kukauka damu mwilini. Naam, sickle cell au selimundu ni ugonjwa wa kukauka damu mwilini. Mgonjwa huishi vizuri kwa muda fulani tu, hafla damu huanza kupungua katika mwili wake. Huu ni ugonjwa hatari sana. Watu wengi hupoteza maisha baada ya kuugua ugonjwa huu wa sickle cell au selimundu. Sickle cell au selimundu ni ugonjwa wa kurithi wa kupungukiwa damu, ambapo mgonjwa huwa hana damu ya kutosha kwa sababu ya seli zake za mwili sio imara kubeba hewa ya oksijeni kupeleka sehemu mbalimbali za mwili. Kwa hali ya kawaida, seli za binadamu huwa na umbo kama la yai, umbo ambalo linavutika kiasi kwamba huweza kupita kirahisi kwenye mishipa ya damu, na seli hizo huishi kwa siku 120, yaani miezi 4, kisha ufa kupisha seli zingine. Lakini seli za mgonjwa wa sickle cell ni ngumu, yaani zipo kama shepu ya mwezi. Huishi siku 20 tu na huweza kukwama kwenye mishipa ya damu na kuzuia damu kupita, na hichi ndicho chanzo kikuu cha matatizo. Naam, ni kwamba seli za binadamu huwa na umbo kama la yai, na ni umbo ambalo huvutika, umbo ambalo ni rahisi kupita katika mishipa ya damu. Naam, seli zipo na umbo kama la yai, lakini zinavutika na hiyo rahisi kupita katika mishipa ya damu. Lakini seli za mgonjwa wa sickle cell, yani selimundu, hizi ni seli ambazo zipo na umbo kama la mwezi na ni ngumu na ufa. Zikisha kufa, hivyo inazuia damu kusambaa katika mwili, na hapo ndipo tatizo huanzia. Wagonjwa wa sickle cell husumbuliwa na mashambulio ya maumivu mara kwa mara, na hii ni kwa sababu ya kukwama kwa seli hizo na kuzuia oksijeni kwenda sehemu za viungo vya mwili. Na mgonjwa wa sickle cell mara nyingi husumbuliwa na maumivu, na hii ni kwa sababu seli hizo zinakuwa zimekwama na zinazuia oksijeni kwenda sehemu zingine za viungo vya mwili. Sasa tuangazie nini chanzo cha ugonjwa huu. Ugonjwa wa sickle cell au selimundu, chanzo chake ni nini hasa? Ugonjwa wa selimundu ama sickle cell husababishwa na kubadilika kwa mfumo wa mwili wa kutengeneza vimelea vya kutengeneza damu, yaani hemoglobin. Hemoglobin hii husababisha seli zinazotengenezwa kuwa na shepu ambayo siyo ya kawaida, yaani shepu ambayo iko na umbo kama la mwezi, yaani mwezi mchanga. Ugonjwa wa sickle cell hurithiwa kutoka kwa wazazi wote, yaani baba na mama. Kitaalamu tunaita carriers. Naam, ugonjwa wa sickle cell hurithiwa kwa wazazi wote wawili, yaani baba na mama. Hawa tunaita carriers. Na hii mama na baba wanaweza kuwa hawana dalili yoyote, lakini wakawa wamebeba vimelea vya ugonjwa huo kwenye damu zao, na mwisho wa siku watamzaa mtoto ambaye ni mgonjwa.
Naam, baba na mama wanaweza kuwa hawana ugonjwa wa sickle cell, lakini damu zao zimebeba vimelea vya ugonjwa. Hivyo hawa watu wawili wakizaa watazaa mgonjwa, yaani mtoto mwenye ugonjwa wa sickle cell au selimundu. Kifupi ni kwamba mgonjwa wa sickle cell akioa au akiolewa na mtu ambaye sio mgonjwa hawezi kuzaa wagonjwa, ila atazaa watoto waliobeba vimelea hivyo. Naam, yaani mgonjwa wa sickle cell akioa ama akiolewa na mtu ambaye sio mgonjwa, hawa wawili hawawezi kuzaa mtoto mgonjwa, ila watazaa mtoto mwenye vimelea vya ugonjwa. Lakini watoto wenye vimelea hivyo, yaani carriers, ambapo watoto wawili, yani hawa hawana ugonjwa wa sickle cell, lakini wako na vimelea vya ugonjwa wa sickle cell. Sasa hawa wawili ambao ni wazima wa afya njema, lakini wako na vimelea vya ugonjwa wa sickle cell, kama wakikutana sasa wakaoana ama wakashiriki tendo na wakazaa mtoto, watazaa mtoto ambaye ni mgonjwa. Naam, mume na mke wagonjwa, yani mgonjwa wa sickle cell akimwoa ama akiolewa na mgonjwa wa sickle cell, hawa wawili hawa wote ambao ni wagonjwa wakizaa watazaa wagonjwa watupu. Hivyo ni vizuri mno kuliangalia hili kabla ya kuamua kuzaa, kabla ya kuamua kuoa. Wote wawili kama ni wagonjwa wa sickle cell, mtaoana, mtazaa watoto ambao ni wagonjwa. Lakini pia waliobeba vimelea vya ugonjwa wa sickle cell hawaumwi, lakini wako na vimelea vya ugonjwa wa sickle cell. Hawa wawili pia wakikutana, wakizaa, watazaa mtoto mgonjwa ambaye atakuwa anaumwa ugonjwa wa sickle cell. Na ndio maana yashauriwa ni muhimu sana kabla ya kuoa ama kuolewa, nyinyi wawili mkapima kujua mna magonjwa gani. Ugonjwa mmojawapo ukiwa ni ugonjwa huu wa sickle cell. Je, hamna vimelea vya ugonjwa? Je, hakuna ambaye anaumwa huu ugonjwa? Bila shaka utakuwa umenipata vizuri. Sasa tuangazie dalili 5 za ugonjwa wa sickle cell. Ni vipi unaweza ukafahamu kwamba una ugonjwa ama ukajua kwamba huyu mtoto ama mtu ambaye uko naye yuko na ugonjwa wa sickle cell? Kwa ujumla, mgonjwa wa sickle cell haonyeshi dalili yoyote ile mpaka afikishe miezi 4 ya umri wake tangu kuzaliwa. Naam, mgonjwa wa sickle cell hawezi kuonyesha dalili yoyote ile anapozaliwa mpaka afikishe miezi 4 tangu kuzaliwa. Na baada ya miezi 4 dalili zikoje? Naam, ukipata mtoto mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, dalili zake kama yuko na sickle cell zikoje? Zifuatazo ndizo dalili. Ya kwanza, kuishiwa damu. Kama nilivyosema mwanzoni, seli za sickle cell huishi sio zaidi ya siku 20. Hivyo vifo hivi vya seli husababisha sehemu kubwa ya mwili kukosa hewa ya kutosha ya oksijeni, na hivyo kusababishwa mwili kuwa na uchovu sana na kupelekea baadhi ya viungo vya mwili kukosa damu. Hivyo mtoto ataanza kuwa na tatizo la kuishiwa damu. Dalili ya pili, maumivu makali ya mwili. Kukwama kwa seli hizo ambazo shepu zake zimekaa vibaya, zipo kama umbo la mwezi mchanga. Seli hizo huzuia damu nyingi kupita kwenda sehemu mbalimbali za mwili. Sehemu zingine za mwili zikikosa hewa ya oksijeni husababisha maumivu makali sana. Maumivu hayo mara nyingi huwa ni maumivu ya jointi, yaani viungo, na wakati mwingine pia kifua na hata tumbo. Lakini pia dalili nyingine ni kuvimba vidole. Hali hii pia husababishwa na kukwama kwa seli hizo za mgonjwa na kusababisha ukosefu wa oksijeni ya kutosha kwenye vidole vya mikono, na hivyo vidole huvimba na kuuma sana. Dalili ya nne ni kuchelewa kukua kwa watoto. Naam, dalili ya nne, mtoto kuchelewa kukua. Ukosefu wa hewa ya kutosha kwenye mfumo wa damu hukosesha mwili vitamini na madini ya kutosha, na hali hii husababisha mtoto kuchelewa kukua na kuchelewa kubalehe au kuvunja ungo. Dalili ya tano ni kutoona vizuri. Mishipa midogo ya damu kwenye macho huweza kuziba na kufanya uwezo wa kuona kuwa mdogo sana. Naam, kwa sababu damu ama hewa ya oksijeni haipiti vya kutosha. Sasa mishipa midogo ya damu kwenye macho itaziba, na ikiziba, mgonjwa uwezo wake wa kuona utakuwa ni mdogo sana. Tumeangazia dalili na moja kwa moja tuangazie vipimo vinavyofanyika kugundua ugonjwa huu wa sickle cell ama ugonjwa wa selimundu. Vipimo vyake vikoje? Kipimo cha kwanza ni kipimo cha damu. Kipimo kidogo cha damu huchukuliwa na kupimwa na majibu hutolewa baada ya saa 24. Vipimo hivi ni rahisi sana na hupatikana karibia kwenye maabara zote hapa nchini. Hiki ni kipimo cha damu, huchukuliwa na kupimwa na majibu hutolewa baada ya saa 24. Kipimo kingine ni vipimo kipindi cha ujauzito. Naam, hiki ni kipimo kipindi cha mama ambapo yupo mjamzito. Nchi zilizoendelea, mataifa makubwa, nchi ambazo zimepiga hatua, mtoto aliyoko tumboni huweza kugundulika kama ni mgonjwa au sio mgonjwa. Na vipimo kama vitagundua mtoto ni mgonjwa, nchi ambazo zimeendelea, nchi ambazo zimekuwa huko Ulaya, mama mjamzito huamua kama anataka kuendelea kuwa na ujauzito au la. Kama hataki, anatoa ujauzito. Nchi zilizokuwa huko duniani, mama anapopima na akibaini kwamba mtoto aliyembeba tumboni atakuwa ni mgonjwa wa sickle cell, yaani selimundu, mama huulizwa, je, anataka abakie na mtoto ama hataki? Kama hataki, ujauzito utolewa. Sasa tuangazie mambo muhimu ambayo mgonjwa wa sickle cell anapaswa kufanya ili aweze kujisikia vizuri. Naam, kama kuna mgonjwa wa sickle cell, basi yapo mambo ambayo anapaswa kufanya ili aweze kujisikia vizuri. Jambo la kwanza, kuepuka kukaa sehemu zenye baridi mno au joto kupita kiasi. Naam, wagonjwa wa sickle cell wanashauriwa kuepuka kukaa sehemu zenye baridi mno au sehemu zenye joto kupita kiasi. Wagonjwa wa sickle cell wanashauriwa kunywa maji mengi, walau glasi 8 kila siku, na pia kula chakula chenye lishe bora. Lakini pia wagonjwa wa sickle cell wanashauriwa kupumzika vizuri na kulala muda mrefu vya kutosha. Lakini pia kingine, watu wazima wenye sickle cell hawatakiwi kunywa pombe wala kuvuta sigara. Naam, watu wazima wagonjwa wa sickle cell hawatakiwi kunywa pombe wala kuvuta sigara. Lakini pia wagonjwa wa sickle cell wanashauriwa kuzungumza na daktari kama wakipanga kushika ujauzito. Naam, kama ni mgonjwa wa sickle cell au selimundu, kabla ya kubeba ujauzito unashauriwa kwenda kumuona daktari akushauri. Lakini pia watu wenye sickle cell ni vyema wapelekwe hospitali ya karibu endapo watashikwa na homa kali, hasa homa ya manjano, yaani ngozi na macho yanakuwa ya manjano. Wakiwa hivyo, inashauriwa haraka wapelekwe hospitali ya karibu. Lakini pia wagonjwa wa sickle cell wakihisi udhaifu au kushindwa kusogeza sehemu za mwili, yaani kama mgonjwa wa sickle cell hawezi kusogeza mkono, hawezi kusogeza mguu, ama mgonjwa wa sickle cell akipoteza fahamu ama akiwa na kifafa, basi yashauriwa chap kwa haraka apelekwe hospitali. Hayo ni machache ambayo inapaswa afanye ama afanyiwe mgonjwa wa sickle cell. Na mwisho tuangazie tiba ya sickle cell ni nini? Naam, tiba ya ugonjwa wa selimundu sickle cell ni nini? Matibabu ya sickle cell yapo. Ipo dawa ya asili kabisa ya kutibu na kutokomeza ugonjwa huu, na dawa hii inapasa uitumie kwa siku 21 hadi wiki 6 kulingana na mtu alivyoathirika. Ugonjwa huu wa sickle cell au selimundu unaweza kutibika. Cha kufanya, chukua magome ya mti wa mninga. Magome hayo tia kwenye maji masafi ya lita 1. Tia magome hayo kwenye sufuria yako safi, weka maji humo lita 1. Alafu chemsha hayo magome ya mti wa mninga. Ukisha chemsha, ipua. Yapoe kidogo, yawe ya uvuguvugu kidogo, moto kidogo. Kunywa kikombe kimoja mara 3 kwa siku. Asubuhi kikombe kimoja, mchana kikombe kimoja, jioni kikombe kimoja. Tumia dawa hii kwa muda wa siku 21 hadi wiki 6. Hakika utakwenda kuutokomeza ugonjwa wa sickle cell. Magome ya mti wa mninga ni dawa nzuri mno ya magonjwa kemkem, ugonjwa mojawapo ukiwa ni huu ugonjwa wa sickle cell au ugonjwa wa selimundu. Bila shaka umeweza kuambuambua mawili matatu chakula cha ubongo. Mimi ni rafiki yako, ndugu yako, swahiba wako, Dastan Fredi Kamala. Asante kwa sikio lako, asante kwa muda wako. Shukran ko, shukran ko.